Next on SHF is Agribusiness. Meet Njue, an Isiolo resident who has ventured in livestock keeping, dairy farming to be in particular. Isiolo is a semi-desert region. Despite of these challenges, Njue has successfully overcome it and turned it around into agribusiness center.
Mimi naitwa Robert Njue Mate kutoka Embu. Niliingia hapa Isiolo 2016.
Umekaa miaka ngapi hapa?
Hapa nimekaa kama miaka 7 sasa.
Hii ni shughuli ambayo unaifanya?
Hii ni shughuli ile hii nafanya hii ya ng'ombe hii.
Hii shughuli ikoje?
Hii shughuli iko sawa isipokuwa tu ung'ang'ane.
Njue does his zero grazing in his small farm. He has got 12 cows and 3 calves.
Hizi ni ndama. Hii ndama ziko na mwezi mmoja.
Mwezi mmoja.
Hapa ni kwa maji hapa. Hapo ndipo unawekea chakula akiwa ni nyasi na hapa pengine. Hapa ni mahali ya kukamulia hapa. Hapa ni mahali ya kukamulia hapa.
On a daily basis, he ferries grass all the way from Nanyuki to Isiolo to feed his cows.
Sare zile zile tunapatana nazo huku kiangazi sana.
Kiangazi.
Wakati ya kiangazi hao watu hii mang'ombe inataabika sana.
Sasa nyasi mnatoa hapo?
Nyasi inanunua upande ya Nanyuki na huko.
On a good day, he is able to collect to nearly up to 10 liters of milk per cow, which he uses it partially for domestic use and the rest for commercial purposes to generate income. According to Njue, he uses AI, that is artificial insemination, and this has resulted into mixed crossbreeding.
Hii ndama hii kama hii hiyo ya land, hiyo ni Asha. Hii ingine ni hata hii ni Asha, kale kengine kamelala ndio Friesian hiyo.
Oh. Sasa unajuaje hii ng'ombe ni Asha, hii ni Friesian, unajuaje?
Najua vile inawekwa mbegu kwa vile ni ya kuwekwa mbegu. Hakuna ile ya ndume.
Njue does spraying once in a week and veterinary is just called upon when cows are ill. Njue does hand-on milking and he ensures that he provides enough milk to calves for their healthier growth.
Hii maziwa inanyonya yenyewe kwa ng'ombe.
Kwa ng'ombe?
Juu sasa nikianza kuwa kuna kuipea ile maziwa itabaki, sitaweza kuchemusha kila siku. Sasa natakanga inyonye yeye yenyewe. Sasa ndama ukimalizia maziwa, tumbo inakunja chini na hakuna ndawa hiyo tayari ni kukufa. Ni kaa kupatwa na chafura vile mtoto anapatangwa na chafura.
Njue is very happy with his farming system and he encourages other people to venture into this exercise because it is a form of self-employment.